Mchezo dakika za 45 za kwanza zimemalizika bila goli, lakini dakika 45 za pili zimemalizika kwa goli 4. Yeye kwanza ameuonaje mchezo?
Mchezo ulikuwa ni mzuri, tumekutana na timu nzuri, lakini ni kwamba wachezaji wetu walikuwa wamejiandaa kiakili na walikuwa wanajua wanataka nini, basi wamepambana kuipambania baji yao mpaka tumeshinda goli 4. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba safari bado haijaisha, bado kuna mchezo wa marudiano. Baada ya hapo ndo tutakaa tutafanya tathmini, tujue tunajipanga vipi kwa raundi ijayo.
Kwa namna ambavyo umeutazama mchezo, ninyi kama viongozi, huu ni mchezo wa kwanza kwenye hatua ya kwanza ile zile za awali. Kwa namna kikosi kilivyocheza, inatoa taswira gani kwenu kama uongozi na namna ambavyo mmekiandaa kikosi kwenye michuano ya kimataifa?
Kama unajua msimu uliopita tulikuwa tuna kikosi hiki hiki, lakini tumekiongezea baadhi ya wachezaji wapya kwa ajili ya kuongezea nguvu kwenye Champions League. Kwa hiyo maandalizi yalifanyika kuanzia mwanzo wa msimu kwamba wanajiandaa kwa ajili ya Champions League na tunakabiliana na mchezo kutokana na aina ya timu tunayokutana nayo. Kwa hiyo kwa timu ambayo tumekutana nayo leo, basi hii ndio ilikuwa approach ya mwalimu na tumeweza kushinda. Tukikutana na timu nyingine ambayo ni ngumu kidogo na approach itakuwa tofauti na imani tutashinda. Lakini malengo yetu msimu huu ni kufika angalau group stage. Mungu akitujalia tunaweza tukazidi hayo malengo.
Waonaje wapinzani ambao mmekutana nao kwa hii leo? Wamewapa ile testi ya michuano ya kimataifa mliokuwa mnaitarajia?
Ni wazuri, huwezi kuwa underestimate, lakini lazima upongeze pia ubora wa timu yetu. Lakini sio kwamba ni wabaya, lakini na pia siwezi nikasema kwamba ni kiwango kizuri cha kusema kwamba tumejiwekea kwamba tutafika mbali. Ni timu ya kawaida, lakini ni nzuri, tumejitahidi kwa uwezo wetu, tumepata huo ushindi. Alhamdulillah kwa kweli.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza Young Africans hawakuondoka na chochote. Dakika 45 za kipindi cha pili wakaondoka na goli 4. Kitu gani ambacho wewe ulikiona katika kipindi cha kwanza cha mchezo?
Mimi siwezi nikajua sana masuala ya kiufundi, lakini kitu ambacho najua ni kwamba wachezaji wetu wana mentality ya ushindi. Kama muona michezo mitatu iliyopita tumekuwa tukitokea nyuma tunaenda kushinda. Kwa hiyo ndio kitu ambacho naweza nikakisema kwamba sisi wachezaji wetu wana mentality ya ushindi, haijalishi kipindi cha kwanza au cha pili. Lakini masuala ya ufundi, mimi haya mambo sio mambo yangu, namwachia kocha na technical bench. Asante.
Ratiba kwa namna ambavyo ilivyo, baada ya hapa mnarudi kwenye ligi, lakini baadaye tena mnakuja kwenye michuano ya kimataifa. Kama uongozi mmejiandaaje katika hili la ratiba?
Unajua tunapokuwa tunajiandaa kwa michezo yote. Kinachofanyika tu ni game plan, lakini tunapokuwa tunafanya maandalizi kwa ajili ya ligi na kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Itakapokuja kwenye game plan ndio anafanya mwalimu ana implement vipi, then tuna approach mchezo. Lakini tumejiandaa na next match nadhani tutashinda ushindi kwa kishindo.
Neno lolote kwa mashabiki, kwa sababu mnarejea kwenye ligi ambayo mchezo wa mwisho umetoka sare dhidi ya Azam.
Ya, mashabiki ni tunawashukuru kwanza kwa kujitokeza kusupport team, lakini tuna encourage kwamba wazidi kuongezeka kwa wingi wa support team, na mchezo unaofuata utakuwa ni sisi tuko nyumbani, kwa hiyo wajae wa support team, basi tuweze kutimiza malengo yetu kwa pamoja.
Shukrani na kila la heri.
Asanteni sana.